Ndo nilipomuona pale kwa mara ya kwanza, wakati tunaondoka ni mtu ambaye unajua ile yani ile bwana mwanangu hivi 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 hivi, nikamzingatia nauli. Kwa hivyo Nilimpa nauli mimi siku ya kwanza, yani siku ya kwanza tu yenyewe tunaonana.
Wewe ndio ulimpa nauli Mgogo?
Kwanza alikuja pale, kama hata video zake zipo, alikuja pale anandala.
Mgogo.
Yeah, alikuja alikuwa anafanya yale ma interview anandala. Yaani ni mtu fulani yuko lafu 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 lafu, amesokota madredi, anafanya nini? Kwa hiyo ile tu. Yaani wale ni asante TikTok.
Hivi ukisikia mtu anakuambia kwamba Yuzo aliwahi kuwa mshindi wa BSS 2021 kama sikosei, lakini kwa sasa kama ni mtu ambaye yupo tu, ushindi wake labda kile ambacho amekuwa amekiingiza kama kileleti na maisha ambayo anaishi.
Yeah.
Ushakutana na hii kadhia?
Hivyo ni vitu tu vya kawaida na vipo, lakini mi waga pia na mimi mwenyewe huwaga na nikikaaga mimi kujitathmini huwa najiulizaga kwamba watu kwa nini yani wasifanye vitu kwa research, yani kwa nini usifanye uchunguzi yani. Mimi saizi huu ni mwaka wangu wa mimi nimeshinda season ya 11, hii ni season ya 14. Kwa nini mpaka hii season ya 14 mimi niko kwenye top 10 za wasanii bora wa hip hop Tanzania YouTube? Kwa nini yani mtu ujiulize hilo, kwa nini? Kwa nini napeleka ngoma trending mpaka namba 10? Kwa nini? Kwa hiyo kuna muda tu unasema wakati wa Mungu bado haujafika.
Hivi ulichukua mzigo kiasi gani vile?
Milioni 20.
Milioni 20.
Yeah.
Huenda mashabiki wakatamani wafahamu bado ipo au ilifanya nini ile?
Bado ipo, bado ipo. Lakini haipo kama hela. Tayari tushageuza ikawa mashine, tulinunua mashine ya kuchuja mafuta ya alizeti, kwa hiyo inaendelea inafanya kazi vijijini huko. Huko mjini sisi ni wasambazaji tu.
Sawa, kuna video fulani ilikuwa imetrend mtandaoni kuhusiana na mgogoro ama ugomvi ambao uliweza kufanyika kati yako, msanii mwenzako Mgogo, mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao kwa sasa naweza nikasema na wenyewe wanakuja ama wanafanya vizuri. Alikuwepo na Mr. Mwanya pale. Watu wakataka wafahamu kwamba hivi ilikuwaje, maana si kawaida kuona watu kama ninyi mnafanya mambo kama yale.
Undani, unajua undani wa ile video bado una utata mwingi. Mimi mwenyewe huwa sielewi kwa nini ilikuwa vile, kwa sababu mimi nafikiri hata sikuwa mimi nimekuwa based kwa ajili ya kufanya interview pale. Ila kilichotokea ni kwamba wao walikuwa tayari washapanga tokea ndani kwamba huyu bwana analeta dharau sana, kwa hiyo twende tukamfanyie nini? Tukamfanyie fujo. Unajua huwezi jua, na mimi siwezi nikaanza kulaumu kwa kilichotokea, kwa sababu najua si vijana mambo mengi. Unashangaa mtu alikuwa yuko kwenye steam zake za mapombe manini, kwa hiyo labda mtu akawaza labda ile tunavyokuwa tunafanya flow kwenye mitandao kuchana na chanana, unajua sometimes bana muingizie Mr. Mwanya, kwa sababu unajua safari ya Mr. Mwanya Mgogo yupo, safari ya Mgogo Mr. Mwanya yupo, sema tu
Na kweli maana walionekana Mgogo na Mr. Mwanya muungana kukushambulia.
Kwa sababu tokea zamani wao walikuwa wako pamoja kwenye ile safari. Mimi ndo ambaye nilikuwa na safari yangu pembeni, ila wao ukifuatilia zamani walikuwa wanafanya mpaka content yote. Sema ndo hivyo tu, maisha haya kuna muda tu hatuwezi kuwa sawa, lazima tu kuna kimoja kitatangulia, kimoja kitabaki, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Tofauti yenu ipo wapi? Kipi ambacho kimewafanya mfikie hatua hii? Maana ni kama mithili ya watu ambao walikuwa mnatafutana kwa muda mrefu hivi.
Mimi nafikiria ule pale, ule ni kama uwivu. Kitu kikubwa pale ambacho kinakuwepo pale kuna kwa sisi vijana ni uwivu wa madaraka. Madaraka sio lazima haya ya ofisini, yani hata tu ya sisi wenyewe, yani kuonekana labda huyu mbona anafanya hichi kitu afu kama kinaenda. Sasa hapa tunaingiaje, tunaingizaje vumbi? Kuingiza vumbi ndio unashangaa wanatengeneza matukio kama yale, au bwana huyu jamaa vipi, mbona kama anachukulia poa, ngoja tufanye nini? Ngoja tufanye hivi. Ndio maana pale ukisikia, ukifuatilia ile interview ukasikia walivyokuwa wanazungumzia kwamba mimi eti nimeanza kuleta dharau, nimejisahau. Yaani kwamba wao wanadai walikuwa wananisaidia alafu mimi ni kama nimeleta dharau, lakini kitu ambacho sio kweli. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia pale, ni marafiki na washikaji ambao tu nawajua, tunakutana nao Kigamboni kipindi hicho, mimi nasoma Mwalimu Nyerere, wao wanahangaika hangaika mitaani kwao na vitu kama hivyo.
Ilisikika sauti ya Mgogo anasema kwamba ushindi wako wewe wa BSS yeye ndo alisababisha. Yeye alikuwa ndo mtu ambaye anatunga mistari alafu anakuletea wewe una meza unakwenda kuimba pale. Imekaaje kweli Mgogo ndo aliyekuonesha njia?
Mimi Mgogo nilikuwa simfahamu. Yaani kusema za ukweli mimi Mgogo nilikuwa simfahamu kabisa. Mgogo mimi nilikuja kumjua baada ya kuwa nimeshashinda. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kwanza kunipongeza, bwana tulikuwa tunakufuatilia. Ndio yeye, na mimi ndo namjua kwa sababu pia ananikumbusha kwamba kuna siku moja sisi tulikuwa tumeenda, kwanza alikuwaga hajui kuandika, alikuwaga tu anaimbaga kwenye makaraoke. Uliza makaraoke ya Mikasa ya wapi? Kwa kuna sisi tushaienda kwenye karaoke moja hivi Mikasa. Pale ndo nilipomuona pale kwa mara ya kwanza. Wakati tunaondoka ni mtu ambaye unajua ile yani ile bwana mwanangu hivi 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 hivi, nikamzingatia nauli. Kwa hivyo nilimpa nauli mimi siku ya kwanza, yani siku ya kwanza tu yenyewe tunaonana.
Wewe ndo ulimpa nauli Mgogo?
Kwanza alikuja pale, kama hata video zake zipo, alikuja pale anandala.
Mgogo.
Yeah, alikuja alikuwa anafanya yale ma interview anandala. Yaani ni mtu fulani yuko lafu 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 lafu, amesokota madredi, anafanya nini? Kwa hiyo ile tu. Yaani wale ni asante TikTok. TikTok ulivyoanza kwa imepamba moto ndo na wao wakatokeza. Ndo akaanza kuwa wanapiga piga makelele, ndo akatukubolea mle.
Kwa hiyo sasa mimi nataka nifahamu kati ya Mgogo na Mr. Mwanya nani ambaye wewe ulikuwa na conflict naye mpaka wale wote wawili wakaungana pale kukushambulia wewe?
Pale mimi sikuwa na conflict na mtu yoyote, ila kuna nafikiri aliyekuwa na conflict na mimi ni Mgogo.
Mr. Mwanya aliingiaje?
Mr. Mwanya yeye kwamba anachodai yeye kama yeye alikuwa anashuhudia. Alikuwa anashuhudia kwamba mimi na Mgogo tunasaidiana sijui nini. Alafu mwisho wa siku inakuwaga hivi, inakuwa kama mimi nimediverge. Wakati mimi sio kama mimi nimediverge, mimi sijadiverge. Mimi naishi maisha yangu, afu mimi sifagiliagi mtu kama unamkuta aelekei kwenye njia ambayo unajua ndio njia sahihi, usiongozane naye bwana. Sije wote tukaenda baadaye tukaliwa na mamba. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia njia ambayo sahihi anapita. Tukisema tuongozane wote tukaumie ni mbaya sana.
Kwa kifupi inavyoonekana kwamba Mgogo na Mr. Mwanya kama wana wivu fulani juu yako.
Hilo liko wazi, yani hilo liko wazi. Yani hilo liko wazi kwa sababu afu na mwisho siku tu kitu cha kujua nini? Wa comedian sijui ma TikToker wako pale kwa ajili ya wasanii. Wasanii wasingekuwepo au ma TikToker wasingekuwepo. Yaani kwa hivi Marioo akitoa nyimbo ndo Mwanya atakula. Umeona?
Yaani kama kuna kauchawa fulani
Yani lazima kwa sababu atatoa nyimbo, bwana umeshatoa ngoma umetoa ngoma nifanye challenge. Fanya challenge na kuwekea nani hapo, na kuwekea vocha.
Mr. Mwanya.
Anawekewa vocha huyo challenge. Labda kitu kingine wanachofaidiki ni picha. Sio wenyewe tu waga wanafarakana, nani huyo alishakuwa posti akasema nyinyi punguzeni uchawa. Nyinyi kwenye matukio ya nani mnajazana. Kwenye matukio mnajazana, lakini nyinyi mkiwa na matukio hawatokei. Umeona? Kwa hiyo issue kama hivyo ni vitu vya kawaida tu. Lakini sasa sisi ndo wasanii. Umeona? Sisi ndo wasanii tupo pale.
Lakini kwenye birthday ya Mr. Mwanya ulikuwepo wewe au kuwepo?
Nilikuwepo.
Mbona Mwanya alimuitika?
Yule ni familia yangu. Basi baada ya kuwa wamechanwa, wasanii walichanwa. Baada ya kuwa wamechanwa na wao wakaanza kuitika. Bwana Mwanya anafanyaga vitu hajali. Yaani unaona anafanya vitu yeye hajali. Hajali kama huyu mtu na mimi siku moja atakuja kwenye mambo yangu au atakuja atajua mwenyewe, ili mradi jambo linampa maslahi. Yeye anafanyaga tu. Hata challenge sio kwamba siamini kama wasanii wote anawafanyia challenge wanamlipa. Wengine anafanya kwa ajili ya love. Kwa hiyo inapokuja swala la sawa wenyewe ndo anaanza kujishtukia. Unakuta hey, Marioo mwenyewe anapiga simu, bwana Mwanya una birthday nakuja. Kwa nini yani analipa nini? Analipa fadhila kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni nani na ndio inavyobidi iwe. Kwa hiyo comedian na sisi tuko tofauti, tuko tofauti yani, tuko tofauti, tuko tofauti. Sisi tuna njia nyingi nyingi za kupiga hela, wao ni hayo. Yaani wao ni upande huo tu wa matangazo na challenge.
Kwa hiyo Mwanya kama chawa. Hiyo tuiweke hivyo. Chawa kwa makina Marioo, Marioo akitoa nyimbo ndo Mwanya anapata kula.
Sio Mwanya tu, ma TikToker wote machawa. Ni machawa mpaka sisi tutoe nyimbo.
Sio Marioo tu atoe nyimbo. Wasanii wengine watoe nyimbo, kina nani wengine nani wakishatoa nyimbo ndo hao ma TikTok watakula. La sivyo hawali.
Wewe ushawahi kumlipa Mwanya kwa chochote kile ambacho support yako alifanya? Oya Yuzo, unafanyaje hapa hivyo ya bando hiyo?
Hapana, mimi sijawahi kumlipa. Sijawahi kumlipa. Ila sometimes hata mimi nisipokuwa na hela natumia hela za Mwanya. Hela za Mwanya kwa kweli nimetumia mimi nyingi sana. Nahisi hata kuliko yeye ametumia alivyotumia za kwangu.
Kwa hiyo nyinyi ni washikaji.
Sisi ni washikaji. Yaani kwenye ushikaji yule ni mwanangu, sema tu ndio hivyo.
Hivi kitokea mtu labda akaweka pambano muzichape. Kuna mzigo fulani wa hela wewe na Mgogo imekaje?
Sasa Mgogo yani Mgogo mwisho wa siku Mgogo sio level zangu.
Amekuzidi?
Yaani nimemzidi vingi yani. Mgogo sio level zangu. Mgogo bado ana element za uuni uuni. Kwa hiyo zile element za uuni uuni zinamfanya kila anapojaribu kujifananisha na mimi ishindikane. Saizi hapa saizi nitatafuta mtu ambaye kidogo najua huyu at least huyu ni level zangu. Yaani hata tukianza kusema bwana iko hivi na hivi, nitamtafuta mtu ambaye nafanana naye namba YouTube, nafanana naye namba ya mitandao mingine ndo nitamweka. Yeye sehemu ambayo pekee anaweza akachukua point kwangu mimi ni TikTok.
Mgogo.
Yeah, huko ndo anaweza, yani pale ndo kidogo anaweza akachukua namba nyingi kupita mimi. Kwa sababu yeye pia ule ndo mtandao ambao ulifanya nini? Ulimtambulisha kwa watu. Kacha sisi tulitambulishwa na mambo mengi, sio tu kitu kimoja. Kwa hiyo labda pale, lakini vitu vingine kwa hiyo huwezi kupiga, usijaribu kupigana na kichaa, itakuwa hiyo itakukost.
Nimeona kwenye tukio lako mgeni rasmi amekuwa producer mwenyewe Master J. Kwa nini umemweka yeye? Alafu kwenye ugomvi ulisema pale, mimi Master J nilimwambia kuna watu hawaamini, itabidi aje athibitishe hii.
Watu waga hawaamini hilo, lakini Master J yuko pale. Master J ni kama baba kwangu kwa upande wa muziki. Nafikiri yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuniamini mimi pale BSS. Na alijua kwamba nikisimama kwenye ile misingi ambayo alikuwa ameniwekea lazima nitatoboa, na mimi ndo nilisimama nayo mwanzo mwisho. Na nafikiri imani ilikuwa kubwa mpaka unakuja kushinda. Kwa hiyo Master J ni moja kati ya watu ambao bado mimi najua deni, yani deni langu kwake bado kubwa, bado kubwa sana. Kwa hiyo na imani yani, na imani kwamba itabadilisha kitu sana pia kwenye maisha yangu, hasa hata katika hilo tamasha. Ya yeye kuwa mgeni rasmi pia kwangu mimi, kwa maana sikutegemea. Unajua naonaga wanachukua mamilioni wanaenda kwa wageni rasmi, sio uongo yani. Wanachukuaga mamilioni wanaenda kwa wageni rasmi huko, lakini mimi ni mwanae. Yaani mimi ni mwanae, naweza nikaa kwamba mimi hata nikipata shida huku cha kwanza naenda kulia kwake. Kwa hivyo, kwa hiyo ninapokuja kwa jambo la kijana wake, ananichukua kama kijana wake, anafanya hivi. Sometimes naweza nikaa nazingua, akaniambia bwana Yuzo, hii kitu unaofanya sio sawa. Kwa ndio hivyo, kwa unapoona jambo zuri nalifanya, lazima anisupport. Support ni ya wazi wazi, kwa sababu pia kuna kitu anakiamini kupitia mimi ambacho inaonekana mimi mwenyewe bado sijakiamini kama mimi ninacho.
Sasa hebu tumalize. Kuna watu wanasikia tu tarehe 4 tarehe 4 lakini hawajui nini ambacho kinakwenda kufanyika ama kuna ukubwa gani wa hiyo siku.
Hiyo siku ni kubwa sana. Kwanza hiyo ni anniversary ya karibia miaka 3 ya mziki wangu. Lakini pia ndo the storytelling night ni usiku ambao pia mimi nafikiri kwenye top 3 ya wasanii ambao wanapiga story vizuri sana, na mimi nipo. Lakini pia ni siku hiyo itakuwa ni birthday yangu pia. Yeah, lakini pia siku hiyo kuna watu tu wakijichanganya pale lazima ni bato nao. Sio tu Mgogo. Yoyote, wako wengi sana, wakina Mtafya wako wengi sana, wakina Toxic wako wengi, yani
Kwa hiyo kwamba wajiandae, yoyote atakayehitaji labda anakaribishwa hiyo siku.
atakayehitaji, yoyote atakayehitaji kubato na mimi namkaribisha sana tarehe 4. Hiyo tarehe 4 nafikiri ndio siku ya maji unga utajitenga na maji.
Ni siku ya kudhihirisha kwa nini ulikuwa bingwa wa BSS.
Kwa nini mimi nilikuwa bingwa kabisa?
Sawa, tumalize.
Bwana, iko hivi. Kwenye kupambana, ukiona imeshindikana anza kukimbia. Ukiona umepambana umeshindwa, anza kukimbia. Mara nyingi sana mtu anayeanzisha ugomvi huwa haamuliwi.
Kwa hiyo tuishi na hiyo.
Yes, bwana, ni mahojiano ama exclusive interview na Yuzo Mwamba, moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni. Hata kwenye viewers wa mwezi huu wa kwanza ambao umeisha, amekuwa ni miongoni mwa wasanii 10 ambao wamekuwa na viewers wengi sana. Kubwa zaidi amezungumza kuhusiana na tarehe 4 ambapo kuna tukio lake kubwa linakwenda kufanyika. Wapi vile?
Itakuwa ni Rungwe Hotel Sinza.
Sinza Mori, Rungwe Hoteli.
Kuanzia saa 1. Kuanzia saa 1 pale Rungwe Hotel. Nafikiri watu waanze kumiminika pale, wataona maajabu.